Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza leo ni masuala ya kiusajili, usajili kwa dirisha kubwa la usajili katika msimu wa kimashindano 2024 2025. Kumalizika kwa msimu wa 2023 2024 ndio mwanzo wa msimu wa 2024 2025. Tunafahamu kwamba ulikuwa ni msimu bora kabisa kwa timu mbalimbali ambazo zimeshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini sasa naweza kusema kwamba tunaenda katika msimu ambao utakuwa ni bora zaidi, msimu wenye mashindano mengi. Taarifa kubwa ambayo nakujuza leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakwenda kujiunga na timu ya Yanga Sports Club. Miongoni mwa wachambuzi na watangazaji mahiri kabisa ambao amelieleza hili, ambaye anahusika na masuala ya kiusajili kimataifa, ameandika taarifa katika mtandao wake ya Twitter almaarufu kama X na kuandika hivi: Yanga Sports Club are getting closer to complete the signing of central midfielder from AS Maniema Union Onoya Sangana. Anaitwa Onoya Sangana mwenye umri wa miaka 20, mwenye uraia DR Congo. Negotiation at the final stage since Thursday. More positive contacts took place. Naweza kusema hivyo, ndio ujumbe ambao aliandika akizungumzia swala hilo. Lakini pia anasema hivi, Yanga Sports Club are set to submit $75,000 fixed fee plus odds on but negotiable. Naweza kusema hivyo ni kwamba anasema kwamba wameweka dola 75,000 ikiwa ni kama sehemu ya makubaliano ya mwanzo ili waweze kukubaliana mchezaji huyo kujiunga na sehemu ya Yanga. Lakini katika posti yake comment ni nyingi sana, watu wanasema hii Yanga sio ya kawaida, hii itakuwa ni balaa zaidi. Kama huyo anaitwa Physician anasema hivi, hii Yanga haitashikika, kwamba hii ni Yanga ambayo haitashikika. Comment ni nyingi sana na kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Wote wakizungumzia usajili wa mchezaji huyo kutoka AS Maniema ambaye ni central midfielder mwenye umri wa miaka 20, kinda kabisa huyo, anaitwa jina la Onoya Sangana kutokea DR Congo. Huu utakuwa ni usajili mkubwa sana ambao Yanga Sports Club wanakwenda kufanya. Mambo ni moto, mambo ni fana. Hii ndio Bongo Media, kama kawaida tunawajuza taarifa zote ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Unauzungumzaje usajili wa mchezaji huyo, Yanga kumsajili central midfielder, na huyu ikidaiwa ndiye mrithi wa Khalid Aucho? Kuna taarifa za ndani kwa ndani kwamba Khalid Aucho anatimka ndani ya Yanga. Sasa mrithi wake ndo huyu. Utakuwa unalizungumzaje hili? Unaweza kisha kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.